Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wiki hii Rwanda inaadhimisha miaka 25 ya mauaji ya kimbari yaliyohusisha watu kutoka makabila ya Wahutu na Tutsi. Tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu Austere Malivika wa Kongo hivi leo akiwa Kigali, Rwanda, kutuarifu miongoni mwa mambo mengine maisha ya waathiriwa yalivyo na hatua za maendeleo zilizopigwa tangu mkasa huo kuikumba Rwanda mwaka 1994. Malivika, karibu.
Asante sana Mary Mgawe.
Aya, sawa sawa.
Sasa hivi niko katika mji wa Kigali, Rwanda, kama vile nimetoka kuzungumza.
Sawa sawa. Basi viongozi kadhaa wa dunia wako Rwanda, miongoni mwao wanasemaje kuhusu maendeleo yaliyopigwa Rwanda baada ya mauaji ya halaiki?
Asante, ni kwamba viongozi wa Rwanda wanasema kwamba wamepiga hatua kubwa tangu mauaji iliyotokea mwaka wa 1994 na hivi sasa ni miaka 20 ambayo itafanyiwa azimisho, na azimisho hiyo itasimamiwa naye Rais Paul Kagame wa Rwanda. Lakini wanasema kwamba wamepiga hatua kubwa katika ujenzi wa barabara, ghorofa na hata kuweka umeme katika sehemu nyingi za Rwanda. Kwa hiyo wamepiga hatua vile vile katika swala la maridhiano, kurudisha makabila yote pamoja ili wawe na mtu mmoja anayeitwa Munyarwanda, yaani swala la ukabila yote wakitupilia mbali.
Bila shaka Malivika, umeweza kukutana na watu walioathiriwa na pengine manusura, wanakumbuka nini katika wiki hii?
Wiki hii wale manusura wanakumbuka kile kilichowapata wakati wa mauaji. Wengine waliua watoto wao, wamebaki wenyewe, hawana tena familia. Vile vile wengine wameua mtu mmoja, mwingine amebaki. Lakini katika hayo yote wanasema kwamba wamewasamehe wote waliotenda hayo maovu kwa sababu hawakufahamu kile wanachokifanya. Lakini vile vile wakikemea nchi ya Ufaransa pamoja na Umoja wa Mataifa kwamba walishindwa kusimamisha mauaji kwa sababu inaonekana Umoja wa Mataifa uliandikiwa barua kuambia kwamba kuna tatizo tatokea Rwanda, lakini hawakusimamisha. Hasa sana wakilenga nchi ya Ufaransa, wanasema ni wao walishirikiana na wale walioua Watutsi wengi katika nchi ya Rwanda, kwa sababu wanasema kwamba kila siku watu 10,000 walikuwa wakiuliwa katika sehemu mbalimbali za Rwanda.
Na vile vile serikali ya Rwanda imefanya juhudi kubwa kuwaleta pamoja kuhakikisha kwamba watu hawa wanasahau machungu haya. Nini mafanikio yake?
Mafanikio yake ni kwamba leo unaweza kuta kwamba Mtutsi amemuoa Mhutu na Mhutu amemuoa Mtutsi, kwa sababu tangu mauaji hilo swala lilikuwa limetupiliwa mbali. Yaani Watutsi walikuwa hawawezi kuoa Mhutu ama Mhutu kuoa Mtutsi ama Mtu kuoa mtu mwingine, lakini sasa hivi maridhiano yamerudi pamoja. Leo unaweza kuta kwamba Watutsi wanafanya kazi pamoja na wanaoa wanawake pamoja. Hiyo imeonyesha kwamba kumekuwa maridhiano makubwa, na katika kazi za serikali ama jeshini unakuta wote wanatumika pamoja. Alafu serikali ni kwamba nguvu zake imeziwekeza katika maridhiano na kusema kwamba hawataki hata mtu mmoja kusema huyu ni Mtutsi ama ni Mhutu.
Sawa sawa.
Wanasema wana lazima ya Mnyarwanda.
Asante sana Malivika, asante sana. Ukiwa huko Kigali, basi tutaendelea kuwasiliana na wewe ili uweze kutupatia mengine zaidi katika maadhimisho haya ya miaka 25 ya mauaji ya kimbari. Shukrani sana kwa nasi.